Wa ACT Wazalendo Dorothy Semu amezungumza kuhusiana na namna ambavyo idadi kubwa ya wagombea imezidi kuendelea kuonekana hali sio shwari kwa upande wa watu ambao wamekuwa wakienguliwa. Sasa yeye ameweza kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ameweza kutoa rai kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutoa maelekezo ili wagombea wetu na wa vyama vyote vya upinzani walioenguliwa warejeshwe. Wagombea wengi walioenguliwa hawajaenguliwa kwa sababu zenye mashiko kisheria, wengine wameenguliwa kisiasa. Tatizo la kisiasa linapaswa kutatuliwa kisiasa. Tunaendelea kuwasisitiza wanachama wetu kuwa licha ya hatua mbalimbali tunazoendelea kuzichukua, wasiache kuandika barua za kupinga kuenguliwa kuwa wagombea. Kila mgombea ahakikishe leo ambayo ndiyo siku ya mwisho anaandika pingamizi kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi kupinga kuenguliwa kuwa mgombea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Dorothy Semu ambaye ni moja kati ya viongozi wa ACT Wazalendo. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu anasema ACT Wazalendo nyie mtaji wenu ni serikali, yaani walioongoza huu uhuni ufanyike ndio mnawaomba waingilie kufuta kabisa kwa maigizo hayo. Saa muombe pia wawapigie kura hao wanaowaomba wawasaidie. Mwingine anasema TAMISEMI acheni huo uhuni mnaoogopa mimi acheni Watanzania waamue. Mwingine anasema hawezi Bichura ndiye mnufaika mkubwa wa huu ushenzi. Mwingine anasema kwani ambaye huwa anaengua huwa anapata oda kutoka wapi? Mwingine anasema mimi mtu akiwa sehemu ya kuwa mdhalimu na mdhulumishi, swala la kumuita mheshimiwa inakuwa ni unafiki basi na vibaka wa kuku huku mtaani tunaowaua kwa kisingizio cha hasira kali tuwaite waheshimiwa nao. Mwingine anasema huku kutegemea kila kitu kutuletea kwa sahani na mjomba uraisi hamtafika popote. Mwingine anasema hivi mna akili kweli? Yaani mmehadaiwa kuandika barua ili hali kuwa ofisi zote za serikali hazijafunguliwa makusudi kabisa. Acheni kufanywa watoto kwenye mambo ya msingi kabisa. Kwa hiyo hayo ni maoni ya baadhi ya watu namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Ezekiel Mtowere, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.